Shughuli inayoendelea hapa ni shughuli ya upambaji, maandishi, rangi ya kila yule ambaye anashuhudia ama anaamini kwamba chochote kile kinaweza kumpongeza na kuona ni jinsi gani ambavyo anaweza kujipamba kuelekea kwenye mchezo hivi leo wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya kati ya Yanga Afrika dhidi ya Rivers United. Kila mmoja anajitengeneza vile awezavyo. Tuko na mwamba hapa, yeye tayari usoni ameandika jina lake Ami Yanga na rangi zile ambazo yeye anaona kwake ziko maridadi kweli kweli, kuhakikisha kwamba anakwenda kushuhudia mbunge la wananchi hivi leo wakienda kumkanda Rivers United. Tunaweza tukasema hivyo kwa sababu wao wanaamini kwamba wanakwenda kushinda mchezo. Bana, vipi?
Fresh.
Mambo mazuri?
Kama kawa.
Kama kawaida.
Fresh.
Ami Yanga ndo jina lako.
Yeah.
Bana, tuambie namna ambavyo umejiandaa kwenda kushuhudia mbungi hili la kombe la shirikisho.
Mimi bwana leo nimejiandaa vizuri, tunaenda kuweka historia humu ndani leo. Toka Tanzania hii iumbwe, hakuna timu ambayo iliwahi kuingia nusu finali, ndo sisi leo tunaenda kuweka historia humu ndani.
Kwa nyie mnataka kwenda kuiweka hiyo historia.
Historia tunaenda kuweka leo humu ndani leo hii. Ubala huu yani sisi Tanzania hakuna Simba wala na sisi ndo leo tunaenda kuweka historia humu ndani.
Ni kama mnaingia kama vile mkiamini kwamba tayari mshafuzu.
Kibabe, tunaingia kibabe, yani tayari tushafuzu.
Rivers kawaida au?
Kawaida tena wanakufa goli nyingi tu leo humu ndani.
Rivers ya.
Wanakufa goli nyingi.
Walimpiga Wydad ya.
Wydad hii Yanga Afrika.
Ah, ile Wydad.
Hii Yanga Africans.
Haifanani na timu nyingine.
Haifanani. Sisi ndio tunaenda kuweka historia leo ndani, ndio timu ya kwanza Tanzania kuingia nusu. Wenyewe wanaishia robo tu. Sisi tunaingia nusu finali.
Lakini robo umeona wenyewe wanasema kwamba tumeshia robo lakini tumepambana kweli kweli.
Pambana vipi? Wale wamepambana kiboya.
Kiboya kiaja.
Yaani kwamba Dakika 90 timu haijapiga hata on target hata moja.
ona na bingwa mtetezi.
Alafu unasema wewe umepambana yaani umetoka kiboya.
Kwa hiyo wale walichostahili ndio kile kile.
Ndio wamekipata.
Lakini wametoka kwa mikojo ya penalti.
Hapana, yani kutoka ni kutoka tu.
Na bingwa mtetezi.
Mbona zao wameshinda hizo penalti? Kutoka kutoka tu, sio kutoka kwa penalti, kutoka kwa nini? Kutoka kutoka tu.
Kwa hiyo nyie ni kama mnawaona tu kama safari tu ya mkosaji.
Safari ndio imeishia pale, sisi tunaendelea mpaka finali na tunachukua ubingwa Mungu akipenda.
Yaani mashabiki wa Yanga mmekuwa mnajiamini kiasi cha kupitiliza. Kipi kinawafanya mnakuwa katika hali?
Tunajiamini kwamba timu tunayo.
Yanga Afrika.
Timu tunayo.
Fungwa na hawa mnawachukulia hizo hizo.
Walitufunga Yanga ile ambayo sasa hivi Yanga ina kila kitu blaza. Yanga sasa hivi ina kila kitu, yani yoyote anayekuja hapa sisi tunapiga huko mpaka hapa kwa Mkapa.
Simba mliwashindwa.
Sisi sio kwa, yani sisi hapa sio kwa Mkapa atoki mtu. Sisi popote tunapiga.
Haijalishi wapi.
Wapi. Sasa tumeua kwa goli mbili. Na leo anakufa tena sio goli tena leo sio goli mbili.
Yaani leo sio goli mbili.
Leo sio goli mbili wanakufa. Zaidi ya goli mbili.
Wapi zitakuwa?
Leo wamekufa sana goli nne.
Goli nne?
Mimi naongea. Ami Yanga naongea hapa.
Nyingi.
Nakwambia ukweli.
Kwa hiyo wewe hauna wasiwasi wowote leo.
Hata kidogo.
Nani na nani hizo nne?
Nne. Mayele anapiga mbili. Ushaelewa? Musonda anapiga moja.
Musonda.
Mudathir anapiga moja.
Nne zimekamilika.
Nne zangu zimekamilika hapo.
Wangu tuzungumze na mshikaji hapa yeye usoni amemweka Fiston Kalala Mayele. Kwa nini Mayele?
Bwana, hilo ni predator. Forward hatari ambaye hajawahi kutokea hapa Tanzania kwa ujumla. Mayele namba 5. Mayele yangu mimi namba 5.
Mayele namba 5 kivipi?
Yaani Mayele yangu mimi nimependa kumweka namba 5.
Namba 5, yule namba 9, huyu kaeka namba 5.
5.
Yake namba 5.
Mayele wako namba Hauna wasiwasi wote.
5. Mayele Sina wasiwasi yote.
Mechi ya leo wewe unaamini itakuwa mechi ya namna gani?
Bwana, mechi ya leo mimi naamini kwamba mechi ya leo kama tulivyocheza kule huko Nigeria, basi leo Yanga tutacheza vizuri zaidi ya Nigeria. Leo tutampiga mtu 3 hapa hadi 4 kama jamaa wangu anavyosema.
Yaani 3 hadi 4.
3 hadi 4 zipo.
Kwa Nigeria mnachukulia hizo sana Rivers.
Wao kibikia walikuja hapa mashabiki wakawa ndege na kunguru wakaona kama ile si Yanga tuko baridi baridi, lakini ngoja tuonesha sasa leo moto wetu jinsi ulivyo. Nadhani mwenyewe ataelewa leo.
Walikutana na Yanga ile wakaiona Yanga.
Yanga ile kama ile ize, kumbe moyo Yanga hajajua vizuri.
Ize
Sasa leo watakiona cha ntemakuni.
Leo mnakwenda kuwaonyesha
Yaani wanakuonyesha tunapiga. Wewe utajionea hapo.
Tumewapania.
Tumewapania sana kwanza si revenge. Twalipiza kisasi.
Mmepania.
Kwanza mbili zao tayari. Kisasi ni haki. Kisasi ni haki inafahamika. Hata vitabu vya vitakatifu vimeandika hivyo. Mbili zao tushalipa. Sasa letu sisi tunawekea. Watafurahia. Watafurahia.
Kule mwalimu kama aliingia akajihamihami, mwisho wa siku akaona weupe hawa, akawaonyesha, akawafungulia buti.
Kama alivyokuwa
Wewe unaamini kwamba ile kikosi kilichoshinda mbili ndio leo kianze ile? Hivi
Asema pale leo aongezeke Musonda.
Kennedy leo.
Akaongezeka Kennedy Zambia boy.
Hamna ongezeka Musonda pale basi shughuli imeisha.
Hiyo goli nyingi zipo, naweza kuambia zo 3 hadi 4 zinapatikana.
3 hadi 4.
Yeah.
Una lipi la kumwambia Profesa Nabi?
Bwana Nabi nachoweza kumwambia kwamba mechi ya leo asidharau, asichukulie kama imeisha, mechi bado haijaisha. Aishi mpaka ishe.
Aishi mpaka.
Kwa hiyo atie full mziki. Upya. Atie full mziki. Zaidi hata ule auweke.
Au ndio mnakumbuka ndugu zenu walitolewa hapa na wale wa Botswana wakiwa wameshinda magoli mawili?
Kumbukumbu hiyo ipo.
Mnaogopa hiyo?
Kumbukumbu hiyo ipo. Kuogopa tuogopi, wale si wenyewe. Walichukulia wale wao, sisi hatufi kiume. Sisi tunaua kiume.
Nyie hamfi kiume.
Sisi tunaua kiume.
Wale kweli wamekufa kiume.
Wamekufa kiume wapi? Kufa kufa. Kufa kufa. Hamna kufa kiume na nini? Sisi kama walivyosema tunaua kiume.
Shukrani sana.
Kiume.
Poa poa bwana.
Poa poa.